Kwa sababu ni topic ya ukabila. Before nipeane solution mwisho, nataka niseme kwamba tumeona mtu anaitwa Murkomen na mtu anaitwa Omar Hassan trying to foment a tribal hate narrative against Kikuyus. Trying to foment Omar Hassan na Murkomen trying to foment a tribal hate narrative against Kikuyus. Against Kikuyus. And we want to tell them, Omar Hassan, we know exactly what you are doing. Tunajua, si ati hatujui. Si ati hatujui. Si ati hatujui. We were in this country in 2007. Mwaka wa 2007 tulikuwa katika hii nchi. We were here in this country. And we were told that our enemies were Kikuyus. And we killed each other. We want to tell Omar Hassan we shall not do that. Wakenya wa saizi sio wajinga. Wakenya wa saizi sio wa 2007. Mkenya wa saizi ni ule ameerevuka. Omar Hassan and your group and your company, we shall not allow you to do that. Because Kenyans, we have come to realize that our enemies are not this tribe or this tribe. Our enemies are not Kikuyus or Luos or Kikuyus or Luhyas. Our enemies are three things in this country. Our enemies are bad governance, corruption, and incompetence. Those are our three enemies. Na kama tunataka kudeal na those three enemies, usiambiwe uhate Mjaluo, usiambiwe uhate Mkikuyu, usiambiwe uhate Mkamba. Kama tunataka kudeal na hawa enemies watatu, corruption, incompetency and bad governance. We want to tell Omar Hassan, we know what we want as Kenyans. Na tunataka kuambia Omar Hassan, we have come to discover as Kenyans that we are only two tribes in Kenya. We have come to discover, tumefunguka macho, tukakuja kujua kwamba hapa Kenya tuko makabila mbili, kabila la maskini na kabila la tajiri. Wewe yule yote ambaye amekaa hapa, kila mtu ni kabila yangu. Omar Hassan ako kwa kabila la matajiri. Na sisi kama Wakenya, we shall not be set against each other. We shall not be set against each other. Let me tell you, wakati Irungu Kang'ata anapata 6 billion ya devolution, Ottichilo Vihiga County anapata 6 billion. Irungu Kang'ata ananunua dialysis machine 12, mpaka ingine ni mobile inaenda boma kwa boma. Nini? Vihiga County hatununui dialysis machine. Inafaa nilaumu Mkikuyu? Nilaumu Mkikuyu? Wakati Ndindi Nyoro anatengeneza shule zinakuwa na tiles kule Kiharu, shule zote zinakuwa na labs, zinakuwa na computer science laboratories, zinakuwa na libraries mzuri mzuri, na yeye anapata 170 million, na mbunge wangu wa Hamisi anapata 170 million na atengenezi vitu kama hizo. Nilaumu Mkikuyu?
Ah, usitulaumu sisi.
Wakati Moi alikuwa president for 24 years na hakujenga barabara hata inchi moja Vihiga County for 24 years. Inafaa nilaumu Mkikuyu?
Hapana, usilaumu mimi Njoroge. We are very clear.
Inafaa nilaumu huyu Njoroge?
Hakuna bana, tafadhali.
Ama nilaumu Wakale? Haiwezekani. So Wakenya, mimi I'm telling you, Speaker, umeleta topic mzuri sana and I want to congratulate you. Our solution is only one. Wacha niwaambie, ule mama ako huko Murang'a anaumia kama ule mama ako kule Homa Bay, anaumia kama ule mama ako kule Vihiga na kule Turkana. Wote wanaumia at the same level. Hii mafuta wakati imeongezwa bei, ule mtu wa Murang'a, ule mtu wa Vihiga, ule mtu wa Homa Bay, wote wanaumia kwa sababu ya bei ya mafuta. Wakati taxes zimeongezwa, ule mtu wa Kirinyaga na ule wa Vihiga na wa Homa Bay na wa Turkana wote wanasuffer same. Mimi sijawahi sifu President Ruto, but allow me today ni msifu tu kwa mara ya kwanza. Only for today.
Yes.
I'm begging you. Please.
Sijawahi sifu Ruto, lakini leo muniruhusu tu nisifu Ruto leo peke yake. Kuna kifungu ya katiba inasema every Kenyan shall be treated equally. Iko ama iko? All Kenyans shall be treated equally. Si iko? Wale mapresident wengine walipita nyuma hawaku implement hiyo kitu. Hawaku implement. Ule president amekuja kuimplement equality so that everybody can suffer. It is Dr. William Samoei Ruto. It is Dr. William Samoei Ruto. Mimi sijawahi sifu Ruto. Sijawahi sifu Ruto. Allow me only for today ni msifu na President Ruto mahali huko. For the first time mimi kama Kiberenge nimekusifu. Umeimplement equality so that every Kenyan is doing what? Suffering. Iwe ni Koech, iwe ni Wafula, iwe ni Onyango, iwe ni Mtaita, iwe ni Njoroge, wote tunasuffer equally. Hapo president, hapo umefanya kitu ya maana. Hapo umefanya kitu ya maana. Na mimi namaliza kusema hivi kwa sababu muda ni mchache. Solution, mimi nimesema kwamba wewe uwe Mkikuyu, uwe Mkamba, uwe Mjaluo, uwe kabila gani, kama tumeamua tunataka kurekebisha hii nchi, usiambiwe adui yako ni Mjaluo, usikubali kuambiwa adui yako ni Mkikuyu, usikubali kuambiwa adui yako ni Mkisii ama Mluhya ama Mkamba. Lenga adui wako, na nimekuambia ni wangapi? Watatu. Corruption, incompetency and bad governance. Na mimi sisemi ati corruption, incompetence na bad governance imeanza kwa serikali ya Ruto. I'm not saying that. Ilianza 1963 up to now. Adui wetu tangu 1963 imekuanga corruption, incompetency and bad governance. But hatujawahi deal na hizo shida kwa sababu tunaambiwanga huyu Mkikuyu ni adui yako. Ili ule mtu wa jua survive, ili Ruto survive, lazima aambie wewe Mjaluo ama wewe Mluhya, Mkikuyu ni adui yako, ndio yeye survive. Anatumia Mkikuyu kama scarecrow. Anataka atumie Mkikuyu kama scarecrow. Unajua scarecrow? Wakati umelima shamba, umepanda mahindi, bado iko chini ya mchanga, kuna wale wanyama wanakujanga wanakula, wale wanaitwa kuchakurwa shichama nye, kama wewe ni Mluhya unajua. So kufukuza hawa wanyama unatengeneza scarecrow kwa shamba, inakaa kama binadamu. Upepo ikiipiga hivi, hiyo tu mnyama ikiona inafanya nini? Inatoroka. So kama wewe ni Mluhya, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkisii, Ruto anataka atumie Mkikuyu kama scarecrow ili apate nafasi ya kurudi. Lakini tukatae, tukue kitu kimoja. Na mimi namaliza na Bible verse inasema hivi. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi namaliza na Bible verse inasema hivi. Exodus 9:12. Exodus 9:12. Kutoka 9:12 inasema hivi. And God hardened the heart of Pharaoh so that he could not listen to people. Na Mungu akafanya roho ya Farao ikakuwa ngumu ili asiweze kusikiza watu. Delete Farao, uweke Ruto hapo. Asante na Mungu awabariki.